Kiukweli VAR hiyo bana, hiyo kisaikolojia unajua sisi kiukweli kabla ijaja tulianza kufundishwa darasani. Kwa sababu mimi sijawahi kuitumia. Ndio mara yangu ya kwanza ujue. Japo ilikuwa kwenye AFCON lakini hatukufikia hatua hiyo. Tulitoka mapema lakini kiukweli ilinipa changamoto. Ila kwa sababu naiona kwenye TV najua tu ili tukio hili limesimama hili kuna kitu kinaenda kuendelea. Kiukweli mimi si kubali 100%. Naona kama inapoteza ladha ya mpira hivi. Kwa sababu ndio maana wamewekwa marefa na ndio maana wamewekwa wachambuzi. Sasa unadhani ile VAR ipo lakini baada mwisho wa siku wewe mchambuzi unachambua kitu gani? Vile VAR ishachambua. Lakini hali ya yote kwa sababu ni mfumo wetu wa mpira, miundombinu inakuja inabadilika. Kwa sisi kama wachezaji tunaipokea ile na inabidi tuizoee kama wachezaji. Ni kitu cha kawaida tu.
Ungepewa nafasi ya kuamua, kumekuwa kuna magrupu mawili katika soka sasa hivi, hao ambao wanaisupport VAR na wapo ambao wanaipinga.
Ndio.
Wewe uko upande gani?
Mimi kwa upande wangu siwezi kuipinga. Siwezi kuipinga kwa sababu ni ipo katika tasnia yetu sisi ya wanamichezo, hasa sisi wacheza mpira. Kwa hiyo siwezi kuipinga. Ila kama itatokea kwamba wenyewe walioamua kuileta wataicancel, pia itakuwa vizuri. Kwa kote kote niko 50 kwa 50, lakini ni nzuri pia sometime unaweza kama mmepata kitu cha halali kwa upande wenu, lakini alafu refa akawa hajakiona, lakini after hapo refa akaenda kiangalia kule, kweli kile kitu kilikuwa cha halali. Kwa hiyo inatupa matokeo chanya. Na pia unaweza pia vile vile ikatokea kwa upande wenu ikawaua. Kwa hiyo pia sometime ni nzuri, pia sometime mbaya. Kwa hiyo mimi niko kote kote kiukweli. Kama itakanseliwa nitafurahi. Kama itaendelea kuwepo basi tutaendelea kuendelea nayo, kuizoea kwa sababu ndio ipo katika mabadiliko ya mpira ya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.